Bana, ni takribani siku moja ama siku mbili hivi zimepita toka Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yusuf Ndugai ajiudhulu katika nafasi yake, na kujiudhulu kwake kumeibuka na mambo tofauti tofauti ambayo amekuwa akizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tuna taarifa kutoka katika Jeshi la Wananchi Tanzania ambao pia wameweza kutoa taarifa yao kwa vyombo vya habari, na taarifa hiyo ni kama ambavyo unaitazama hapo mbele. Ni Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania, yani JWTZ, ambako wameweza kutoa taarifa hiyo ya kwamba taarifa kwa vyombo vya habari, na wakaendelea zaidi ya kwamba siku za hivi karibuni kumekuwako na taarifa za kupotosha ambazo zimekusudia kuwahadaa Watanzania kupitia mitandao ya kijamii hususan YouTube kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo anaingilia kati sakata la Mheshimiwa Rais na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameacha nafasi yake, yani Job Yusuf Ndugai, jambo ambalo si la kweli. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ inasikitika na linaomba wananchi wasipuuzie taarifa zinazotolewa kwenye mtandao huo kupitia kwenye chaneli inayoitwa News 24 zenye kichwa cha habari kimenuka, mkuu wa majeshi Mabeyo atoa amri nzito kujiuzulu kwa Ndugai, na mkuu wa majeshi Mabeyo aingilia kati sakata la rais na spika. Ukweli ni kwamba kikundi cha watu wachochezi kimetoa taarifa za uongo na uzushi kwa kutumia sauti isiyo ya mkuu wa majeshi, huku wakiwaaminisha umma kuwa ni sauti za Jenerali Venance Mabeyo kwamba aingilia kati sakata la Mheshimiwa Rais na Spika. Aidha, taarifa hiyo inaendelea zaidi ya kwamba JWTZ linaomba umma wa Tanzania kuto kuziamini taarifa hizo na wazipuuze, kwa kuwa taarifa za uzushi na uchochezi zinazotungwa na kusambazwa na kikundi cha watu wasioitakia mema nchi yetu kwa maslahi yao binafsi. Mkuu wa majeshi hajatoa taarifa yoyote kuhusiana na anayozushwa kwenye mitandao kuwa JWTZ halijihusishi kwa nia yoyote ile na masuala ya kisiasa na kamwe halitafanya hivyo. Lakini taarifa hiyo inaenda mbali zaidi na kueleza kwamba JWTZ inatoa onyo kwa wale wote wanaotumika kumchafua mkuu wa majeshi kwa lengo la kutaka kuliingiza jeshi kwenye siasa. Kama watu hao hawatafumbiwa macho, na pindi watakapobainika, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao ili iwe fundisho kwa wengine. Tunaomba Watanzania wote kuungana na kuendelea kupuuza na kukemea vikali taarifa hizo ambazo hazilitakii mema taifa letu. Na taarifa hiyo inaenda mbali zaidi ya kwamba nitumie fursa hii kuhakikishia Watanzania wote kwamba JWTZ lipo imara, linaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi na kwa mujibu wa katiba na kulinda kuimarisha mipaka ya nchi yetu. Aidha, JWTZ linatekeleza majukumu yake ya msingi na lina mipaka yake kama inavyoainisha kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daima JWTZ litamlinda na kumtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu. Na taarifa hiyo imetolewa na Luteni Kanali Gaudentian Gervas Ilonda, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, na ameweka namba yake ya simu pale chini katika hiki ambacho JWTZ wameweza kukieleza usiku wa leo kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinaendelea hasa katika sakata ambalo linamhusisha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yusuf Ndugai ambaye tayari ameshaachia nafasi yake, lakini vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana wamesema wataendelea kutii mamlaka pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya kila liwezekanalo kwa ajili ya kuilinda Tanzania. Bana, hilo ndilo ambalo limenileta siku ya leo, nikaona nikufafanulie. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na taarifa hii imetolewa Januari 8 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya 8 tu toka tumeuanza mwaka huu wa 2022. Hilo ndilo lilikuwa kubwa kama ambavyo nimekusogezea Amount. Nachokuomba subscribe na wajulishe wenzako kuhusiana na hiki ambacho kimetolewa na jeshi siku ya leo. Ni taarifa ambayo ina nia njema tu kwa ajili ya kuhabarisha Watanzania kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na mkuu wa majeshi hajazungumza kitu chochote. Mkuu wa majeshi hajihusishi na masuala ya kisiasa kama ambavyo wamesema hivyo. Hilo ni kwa wale tu ambao wana lengo La kumchafua na kuchonganisha jeshi na serikali